Kama umekuwa ukisikia usemi ule unaosema kwamba mchungaji kala kondoo wake, basi kuna watu hawajausikia bali wameushuhudia na wengine kutendewa. Jamaa mmoja kutokea mkoani Morogoro, huyu anajiita nabii, mtume au mtumishi wa Mungu huko Gairo. Lakini yeye kumbe kazi yake ni kubaka wake za watu na mabinti wa huko kwa madai kwamba anawatakasa kupitia uume wake. Yaani akienda mwanamke akiwa anahitaji huduma za kiroho kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, basi yeye amekuwa akitaka kulala nao, yaani kuwatakasa. Ni sawa na kisa ambacho kishaionekana kwenye movie kwamba mama anaenda kwa mchungaji anataka mtoto, mchungaji anamwambia basi ngoja alale naye ili afungue njia za uzazi za mama huyo. Lakini kwa huyu jamaa yeye alikuwa akilala nao akidai anaondoa mikosi. Hatimaye kampa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha tatu kama ilivyoripotiwa kwenye Clouds FM katika Leo Tena. Lakini Ayo TV tumeenda mbele, tumempata binti ambaye ni wa kidato cha tatu na ambaye inadaiwa amepewa ujauzito na nabii huyo au mtumishi huyo wa Mungu kama anavyojiita yeye. Tumsikilize na kumtazama mwanafunzi huyo akituelezea ilikuwaje.
Baada ya nikiwa mgonjwa, yeye aliniambia hivi kwa kuwa mimi nilikuwa na ugonjwa wa kuanguka. Akaniambia unatakiwa ufanye tendo la ndoa ndo upate kupona ili mapepo yatoke. Na mimi nilikataa, lakini alilazimika kwa sababu nilikuwa nataka kupona, nilikuwa na hali mbaya. Ikabidi anifanyie. Siku ya kwanza mke wake alikuwa anafua nje na sisi tukiwa sebuleni na yeye mchungaji. Yeye alikamata tu Biblia akawa anasomea neno. Mimi nikawa nalia, akamuita mke wake akamwambia muulizie mtoto analia nini. Mkewe akaniulizia, mimi nikasema najisikia vibaya. Akasema usimwambie mtu yoyote. Yeye mchungaji. Yeye aliniambia hivi ni siri kwamba wachungaji wana siri, hutakiwi kutoatoa ovyo. Na mimi nikajua ndio hivyo huduma ndivyo zilivyo. Ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Jana asubuhi alikuja mwananchi wangu mmoja ambaye anaitwa Yona Mkwama. Basi alikuja na malalamiko kama yeye ametendewa kitendo kibaya na mchungaji wa kanisa la Lango ambaye yeye niseme mtoto wake alimpeleka pale kwa ajili ya maombezi, lakini baadaye yeye akaamua tena anamwambia mtoto yani watoe falume kwa njia za tendo la ndoa. Mtoto alikataa siku ya kwanza. Na siku ya pili akaamua kufanya hivyo tena, we mtoto hutapona, anamwambia hutapona kama usipokubali haya ninayoongea. Basi siku ya pili ndio aliamua sasa, akiwa mlangoni kwake akamkamata yule mtoto, basi akamfanyisha hilo tendo ambalo anahitaji. Hizo ndio taarifa ambazo nilipata jana. Baada ya kusikia hizi taarifa, na alieleza kwa masikitiko mengine kama bado hakuishia hapo, na mama ambaye ni mke wa baba huyu naye anatembea nayo. Iliniuma na nijisikia vibaya. Nikamwambia sasa, katika msaada wangu wa kwanza mimi nimelipokea, wa pili sasa nitakupeleka kwa mkuu wa wilaya ili ukaweze kuelezea haya ambayo umenieleza mimi.
Tulipokea taarifa kwamba kuna mtumishi wa Mungu anajiita nabii, anajiita mchungaji kutoka katika Lango la Ukombozi ambaye amekuwa akienda kinyume na maadili ya utumishi huo ambao ameapa katika dini hii ya Kikristo, ambapo amekuwa akifanya mapenzi na waumini wake.